Kinachombakisha mtu pale juu ni tabia. Kinachomshusha mtu kimaisha ni tabia. Unaweza ukapanda kimiujiza na kutabiria na kuona uko ofisini, na kweli Jumatatu ukaitwa ofisini, thank you, lakini litabia lako likakutoa ofisini, ukasikia nimefukuzwa. Muujiza unatupandisha, tabia zinatubakisha. Maombezi yanasababisha vitu, tabia zinadumisha vitu. Ili udumu na vya Mungu, lazima mabadiliko ya tabia. Tabia ndio CV number 1. Kabla ya uwezo, tabia inamata. So kuna mtu ajui, lakini tabia inafunika anayejua. Kinachokupa soko leo ni tabia. Uwezo wako ukikosa tabia unakuwa chukizo. Leo CV ni tabia. Kuna watu hawana CV yako, ila tabia zimewaweka juu yako. Utasikia huyu anakuaga hivi, mwacheni hapo. Huyu ni kweli ajui, lakini kwa sababu ya ile tabia yake huaga na tabia fulani, akae hapa. Kuna mtu ana uwezo mkubwa, lakini licha ya uwezo wake anakataliwa kwa sababu ya tabia. Tabia njema ni mtaji leo. Kuna mtu ana mtaji, anaachiwa duka kwa sababu ya tabia. Kuna mtu jioni huhakiki hesabu kwa sababu ya tabia. Kuna fundi umfuatilii kwa sababu ya tabia. Lakini kuna mafundi wengine itabidi unatafuta madereva toyo kama saba. Ukiona mfuko umepita hivi, niambie, unafunga kamera kila kona, unamvizia kila saa kwa sababu ya tabia. Ndugu yangu, tabia leo ndio inampa mtu soko. Utajiri wako bila tabia ni hewa. 1000 ya mnyenyekevu ni tamu kuliko milioni 100 ya mwenye kiburi.